Sio Green Foundation?
Sijajua kwamba ni Green Foundation.
Uko hujajua?
Sijajua.
Ulijua ni kwa nani?
Basi najua kuna ndo wazee ambao wametuuzia sisi.
Sasa wewe umeshaenda polisi?
Naam.
Ushaenda polisi?
Ndio.
Ushaenda kuandika maelezo yako?
Hapana.
Na huyu utaenda naye. Na huyu. Nendeni mkaandike maelezo. Sababu hawa wazee wameuza maeneo ambayo sio ya kwao, wameingiza wananchi kwenye matatizo. Na nyie ni wajumbe, mtakuwa mwasaidie wananchi.
Sasa kiongozi, mimi sijui, maana mimi sikuwepo.
Ndio utajua. Mtu amekaa huku miaka 10? Hakuna, wote wageni. Katika ninyi mnaoitikia, useme wapo, wewe upo. Wewe hapo, huyo mnigusie. Wewe umekaa hapa miaka 10?
Mimi na miaka 8.
Sasa unaitikia 10 ya nini? Unajua gari ya polisi ni kubwa, inakuwa pick up. Ina nafasi ya watu wengi. Wewe una miaka 8 unasema wapo, wapo nani? Nionyeshe mmoja. Sogea mbele hapa. Njoo sogea. Sogea. Huyu ndiye mteja wako. Chukua na huyu. Haya, nani mwingine sasa kuna watu wa miaka 10 hapa?
Kuna watu kama saba. Kuna watu kama saba ambao ni changamoto kubwa sana. Wameuza maeneo ya watu wengi sana. Watu kama saba. Yuko bwana mmoja anaitwa Andanenga, yuko bwana mmoja anaitwa Dikwembe, yuko bwana mmoja anaitwa Juma Mfaume, yuko bwana mmoja anaitwa Vincent Chisano na huyo Jamali. Wameuza ndio wanaoongoza kwa kuleta migogoro maeneo haya.
Pewa hatimiliki, na hizi ni barua ambazo zilikuwa zinatoka manispaa kuja ofisi ya kamishna wa ardhi. Hizi nyaraka za malipo ambazo alizifanya, na hizi ni barua ambayo inaenda kwa, imetoka Green Foundation inaenda kwa afisa ardhi wa manispaa kuomba kuwamilikisha wa watu, na hii hapa ni orodha ya maombi ambayo halmashauri ya manispaa Ilala kupitia afisa mtendaji kata ya Msongolo aliomba hii orodha hawa wananchi wamilikishwe ambao waliombwa na Green. Hii orodha ina watu 26 na barua ilisainiwa na afisa mtendaji wa kata. Lakini pili, kuna barua ya utambulisho ambayo hii ilisainiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaitwa Salum Matangula. Hawa wakazi hapa wa zamani wote wanamfahamu. Kwa hiyo hili eneo Mheshimiwa Waziri na hiyo historia.
Mwenyekiti wa mtaa yuko wapi?
Mwenyekiti wa mtaa hajaweza kufika hapa.
Kwa nini?
Yupo mjumbe wa serikali ya mtaa.
Mjumbe yuko wapi?
Mjumbe.
Mwenyekiti wako yuko wapi?
Mwenyekiti nilimpigia simu baada ya kupata taarifa majira saa 10, amesema yuko mjini. Akasema nikiwa mjini.
Yuko?
Akasema nikiwa nitafika. Lakini mpaka sasa hivi
Mtendaji wa mtaa?
Najua yeye kama amempigia, sasa sijajua kwamba aliwasiliana naye, maana yeye ndo nilimpigia mimi.
Yeye mtendaji wa mtaa yuko wapi?
Anakaa
Hajaja, hajui kuna kikao leo.
Sijajua kwamba anajua.
Mwenyekiti ni nani yule?
Thomas Nyanduri.
Wako watu mnaoishi kwenye hili eneo ambalo lilikuwa shamba la Green Foundation kapimwa viwanja hapa, mpo? Ndio wenyewe mlioko hapa. Mmefikaje kwenye hivyo viwanja? Na nani? Kuna mtu anaitwa Wazawa?
Mmoja wapo upo kwenye gari pale.
Ah, mmoja hapo kwenye gari. Basi shughuli imeanza vizuri. Sababu angalau unamjua aliyekuuzia. Sawa sawa. Tumekuwa tukisema sana kwamba ardhi na taratibu zake. Na mimi hapa ni jimboni kwangu. Kwa hiyo hasara mtaipata ninyi kwa namna moja ama nyingine, wanaipata wapiga kura wangu. Na ndio maana ukisikia nasema maeneo yote wenye viti wa mitaa wakae mbali na kuuza maeneo, na kuwa siongei kitu cha kusadikika. Ndio maana hapo unauliza mwenyekiti yuko wapi, anakuwa anafanya nini? Anakata kona.
Labda nitoe kingine Mheshimiwa Waziri. Amempigia mwenyekiti wake saa 9:30, nikamuomba simu, naomba niongee na mwenyekiti, akanikataza.
Mnasikia huku?
Nilimuomba simu, hao wote walikuwa pale ninapomuomba simu.
Ushindi wa hapo unapatikana kwa haki.
Sawa sawa. Kwa sidhani kwamba wewe unaweza kumtetea mwenyekiti wakati mwenyekiti amepigiwa simu saa 9:30 na kamishna wa ardhi wa mkoa ametaka kuzungumza naye kwenye simu akumpa simu. Angalia saa ngapi ulimpigia.
Kama umepiga tena. Hapo Mheshimiwa Waziri, kama kuna maelekezo tupo kwa niaba.
Kwa hapa hasa ile tuleta specific ni ya 87 na 80.
Kiongozi anapiga mwenyekiti.
Mwenyekiti,
Naambia.
habari zako? Habari yako?
Njema.
Mimi naitwa Jerry Silaa, waziri wa ardhi.
Salama Mheshimiwa Waziri.
Safi, amekwambia mjumbe wako na kikao hapa kwako leo.
Ameniambia kisa nimejikuta niko mjini.
Mjini wapi?
Sasa na niko kwenye foleni maeneo ya Banana la Pandisha.
Alikwambia saa ngapi?
Aje niambia kuna kikao, ameniambia kuna wageni wamekuja hapo. Kuna watu wamekuja, si yaani kwa jinsi alivyokuwa anazungumza ni vitu ambavyo vilikuwa vina uhakika.
Sasa mjumbe wako anakosaje uhakika?
Ndio.
Sasa mnaishi hivyo kwenye ofisi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa anampigia mwenyekiti wake kuarifu ugeni, afu anakuwa hana uhakika.
Mimi nilikuwa ni taarifa na aliponiambia nilikuwa niko mjini ndo na niko njiani nakuja huku. Niko Mbondole.
Uko Mbondole uko Banana?
Niko Banana, ni siko Mbondole, niko Banana ndo nakuja huko. Salama mheshimiwa.
Safi. Jamani, tumeelewana? Tuna issue ya 87 na 88. Tuna issue ya Green Foundation. Alafu tutakuwa na issue kubwa zaidi ya maeneo mengine.
Maeneo yote.
So Green Foundation.
Sijajua kwamba ni Green Function. Ni Green Foundation.
Uko hujajua?
Sijajua.
Ulijua ni kwa nani?
Sinajua kwa ndo wazee ambao wametuuzia sisi.
Anao uliuziwa. Na yeye ukamuuzia huyu.
Sikumuuzia, naye aliuziwa na mtu mwingine ambaye alinunua kwa wale wazee. Yaani huyu alinunua kwa mtu anaye aliuziwa na wale wazee. Ndio ipo hivyo.
Wao wazee wako wapi?
Mmoja yupo kwenye gari.
Mmoja akakamata yuko kwenye gari.
Mmoja amekamatwa.
Sasa wewe umeshaenda polisi?
Naam.
Ushaenda polisi?
Ndio.
Ushaenda kuandika maelezo yako?
Hapana.
Na huyu nao utaenda naye. Na huyu. Nendeni mkaandike maelezo. Sababu hawa wazee wameuza maeneo ambayo sio ya kwao, wameingiza wananchi kwenye matatizo. Na nyie ni wajumbe, litakuwa mwasaidie wananchi.
Sasa kiongozi, mimi sijui, maana mimi sikuwepo.
Ndio utajua.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa, haina shida.
Ndio utajua. Sababu hao wote wageni. Yaani hapa hakuna mtu amekaa Ukonga miaka 10 hapa, yupo? Kuna mtu amekaa huko miaka 10? Hakuna, wote wageni. Katika ninyi mnaoitikia useme wapo, wewe upo. Wewe unaosema wapo, wewe umekaa miaka 10? Wewe hapo, huyo mnigusie. Wewe umekaa hapa miaka 10?
Mimi na miaka 8.
Sasa unaitikia 10 ya nini? Unajua ile polisi ni kubwa, inakuwa pick up Ina nafasi ya watu wengi. Wewe una miaka 8 unasema wapo, wapo nani? Nionyeshe mmoja. Sogea mbele hapa. Njoo sogea. Sogea. Huyu ndiye mteja wako. Chukua na huyu. Nani mwingine sasa kuna watu wa miaka 10 hapa. Pale ofisi ya mtaa ina bendera, ina ofisi ya serikali. Huyu bwana mjumbe anaenda amshikie huyu bwana kamba na mwisho hapa panauzwa. Atashaje kuamini? Sasa atamwamini nani? Kwani mimi niko huku? Huyu bwana yuko huku. Kamishna yuko huku. Hatuna ofisi huku za ardhi mpaka ngazi ya mtaa. Viongozi wa serikali ndio viongozi ambao watu wanataka kuwaamini. Sasa unaona anitikia tu wapo wakati hata utaweza tu mazingira ya kelele hapa.
Samahani, samahani mheshimiwa. Yaani kuna watu niliwakuta wana, mimi nimekuja nimewakuta wana miaka karibia 4.
Wewe una 10? Ungekaa kimya jibu mwenyewe. Nimeuliza wako hapo miaka 10, useme wapo, sema nipo.
Mimi sina 10, mimi na miaka 8.
Sasa kwa nini uitike?
Mimi sikuitika, waliitika wengine, lakini kwa kuwa nipo pale kamishna, kweli kabisa.
Mimi nimekuona. Nenda na huyu leo. Huyo mteja wako.
Kweli, kweli, samahani.
Lazima mjifunze. Vincent.
Waliitika wewe.
Jina kalisahau. Vincent, hamna mtu anaitwa Vincent hapa?
Vincent Chisano.
Vincent Chisano.
Jamali yuko wapi? Jamali huyu hapa.
Jamali.
Huyu hapa alivaa kanzu nyewe ya huyu hapa.
Jamali. Sasa jamani, mbona uitiki kama ni mtu wa amani?
Huyo Jamali huyo. Ameuza viwanja vingi sana.
Jamali.
Hebu njoo basi Jamali. Njoo.
Uiti Jamali?
Basi wewe unasema jina basi njoo.
Shehe unaitwa nani? Rajabu. Rajabu nani? Rajabu Yusuf Mohamed. Sio Jamal. Ah. Mambo ya ardhi hapo unayajua? Hujafanya biashara ya ardhi? Wala udalali, wala ushahidi.
Mkuu, ngoja tutakuja kunyoosha.
Vincent hayupo?
Vincent yupo, ndio mwongeaji na alikuwa amesema hamjui mbunge, yeye hajawahi kumuona hata mbunge.
Vincent yuko wapi?
Swaiba wangu yule amenikimbia.
Watu kama saba. Kuna watu kama saba ambao ni changamoto kubwa sana. Wameuza maeneo ya watu wengi sana. Watu kama saba. Yuko bwana mmoja anaitwa Andanenga, yuko bwana mmoja anaitwa Dikwembe, yuko bwana mmoja anaitwa Juma Mfaume, yuko bwana mmoja anaitwa Vincent Chisano na huyo Jamali. Wameuza, ndio wanaoongoza kwa kuleta migogoro maeneo haya. Wameuza, ninaorodha watu wengi ambao wana mpaka wengine wana kesi mahakama ya mwanzo pale. Wana kesi pale mahakama ya mwanzo ya Chanika.
Nyie mnawafahamu hao? Kuna mtu amewauzia maeneo? Haya, mimi naagiza wakamatwe. Nyinyi mtaenda kuandika maelezo. Maana pona yako, si umenielewa? Ili wewe upate ile nafuu, ili Vincent aweze kudaiwa kila alichokichukua kwako, lazima ukaandike maelezo. Ama sivyo utakutana na mtu mwenye eneo lake, wewe alikuuzia humjui, hujamtaja, hujachukua hatua. Hebu tushirikiane hili jambo liishe. Sawa sawa jamani? Kwa mimi niseme nikitoka hapa kwa hii issue ya 87 na 88 OCS, mmiliki ni Jackson kama alivyosema kamishna wa ardhi. Mtu yeyote ataingia kwenye kiwanja hiki atakuwa ameingia kwa jinai. Maeneo mengine, huyu bwana anaitwa Bwana Luta atarudi hapa kwa siku ambayo mtakubaliana, aje aonyeshe mipaka ya hili shamba la Green Foundation ili mjione watu wangapi mpo ndani ya shamba hili, ili waangalie ule umilikishwaji ulivyofanyika na maeneo gani unaweza kufanya settlement. Kitu ambacho nimekiomba, sijakiagiza, nimekiomba kwenye wizara hii ninayoiongoza. Pale inapotokea kuna mtu ameingia kwenye eneo la mtu mwingine akajenga akaishi, mimi namuomba wakae wazungumze. Ingawa haki mwenye ile hati yake ni kukuta kiwanja chake kisafi, hata hiyo kuvunja gharama itakuwa ya wewe uliojenga, umwachie kiwanja chake kikiwa safi. Lakini huwa nawaomba kwa sababu sisi ni binadamu, kwamba wakae wazungumze kama alivyokaa Bwana Samuel. Yule bwana baada ya kuzungumza aliwachia ile hati,
Hata kila kitu tayari tushakabidhiana.
mshakabidhiana. Huyu bwana leo anaishi maisha mazuri, ile hati mtamsaidia kwa sababu nyumba ziko mbili, wafanye subdivision, kila mtu apate hati yake.
Na tunashukuru sana.
Kesho na kesho kutwa atawaachia urithi watoto wake kwa hati. Haki yako ni haki yako. Kama haki yako kuondoka, maana haki yako ni nini? Kama haki yako ni kumiliki, haki yako itakuwa ni nini? Tutafute suluhu za muda mrefu ili tuweze kuishi maisha yetu na mali zetu ziwe salama. Jamani, nawashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.